Leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi kwa msimu mpya wa soka ndani ya DSTV. Na tunapenda kuwashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wakati. Tumekuwa na wadau wetu mbalimbali, tuko na wenzetu wa TASWA ambao tuko tuna mechi ya kirafiki kabla ya uzinduzi. Mimi sio msemaji mkuu wa siku ya leo, na katika uzinduzi huu kuna mambo kemkem ambapo ningependa kutumia nafasi hii kumkaribisha kaimu mkuu wa kitengo cha masoko kutoka MultiChoice Tanzania, Semu Bandora. Yeye ndo ataweza kutueleza Watanzania watarajie nini katika msimu huu mpya wa soka kutoka DSTV.
Leo tumekuja hapa kuzindua msimu mpya wa mpira wa mwaka 2023 na 24 ndani ya DSTV. Kama basi tunavyojua kuna tarehe ambazo zinatukaribia hapa. Tunajua kabisa FA Cup inaanza kwenye tarehe 6 Agosti. Sisi tuko tayari kuonyesha hiyo. Presenters wetu wa Swahili Super Sport wako tayari kutangaza kwa lugha adhimu ya Kiswahili, na hiyo ndo itakuwa hafla ya kwanza ya ufunguzi wa msimu wa mpira. Kuwa hiyo ndo mechi ya kwanza ambayo ikichezwa hiyo ndo tunajua mambo yameanza. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya hiyo, tunaelekea kwenye hiyo. Lakini isitoshe tarehe 11 tutaanza michuano sasa ile official ya EPL, ambayo tunaisema hapa kama mnavyoona kwenye bana yetu inasema Premier League ni Soccer Pro Max. Sawa, Premier League ni Soccer Pro Max. Yaani hiyo ndo campaign line yetu ya msimu wa mpira. Na tumeamua kufocus kwenye Premier League kwa sababu tunajua Watanzania wanavyopenda mpira na wadau wetu wa mpira nchini wanavyopenda mpira, na upenzi wa Premier League umekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo na sisi tumeamua kuhakikisha kwamba tunawaletea Premier League kwa ujazo mkubwa sana msimu huu, na nitaendelea kueleza ule ujazo ulipo. Kwenye pia tarehe 12 mechi za La Liga zitaanza. Hiyo ni ligi ambayo pia tunaonyesha kwenye DSTV, na tunaonyesha mechi zote 380. Isitoshe hapo tarehe 19 itaanza ligi ya Serie A, ambayo pia tutaonyesha mechi zote 380 kupitia DSTV live kwa muonekano angavu wa HD. Lakini nadhani nondo kubwa kabisa inayokuja kwenye msimu of course ni Champions League, wote tunajua, na UEFA Champions League kwetu itaanza tarehe 19 Septemba. Ndo raundi zile za mtoano zitaanza kwenye Champions League. Kwa hiyo basi sisi tumejiandaaje na huu msimu wa mpira utakujaje kwa Watanzania? Kwanza kabisa kila kifurushi kitapata mchezo wa EPL, yani kuanzia poa mpaka premium, wote watakuwa wana uwezo wa kuangalia mechi za EPL. Kwa watu wa poa watapata game mbili kila weekend za EPL. Na moja kati yapo itakuwa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa watu ambao wako kwenye bomba watapata pia mechi mbili za EPL live kila weekend, moja katika lugha adhimu ya Kiswahili, lakini pia watu wa bomba watapata mechi zote 380 za La Liga live kwa muonekano wa HD kwenye ile channel yetu 225. Tukienda kwenye wateja wetu wa Shangwe, wateja wetu wa Shangwe watapata mechi mbili za EPL, lakini pia watapata mechi zote za La Liga na mechi zote 380 za Serie A. Tukitoka hapa tukienda kwenye watu wetu wa Compact. Compact mnajua hiyo ndo ukitaka mzigo wa mpira DSTV unanunua kifurushi cha Compact, na kifurushi hicho kitaonyesha raundi zote 20 za mzunguko wa ligi ya EPL, lakini pia zitaonyesha mechi zote 380 za La Liga na Serie A. Lakini isitoshe kutakuwa pia kuna mechi za UCL, Champions League, mechi za Europa League na mechi za Europa Conference League kwenye Compact. Kwenye Compact Plus ujazo uko vile vile, mechi nyingi zaidi za Champions League, raundi 20 za EPL zote zipo, mechi zote za La Liga na mechi zote za Serie A. Na tukija kwenye Premium unapata mechi zote 380 za EPL, mechi 380 za La Liga, mechi 380 za Serie A, mechi zote za Champions League. Isitoshe hapo kuna mashindano mengine ambayo yatakuwepo pia kwenye hivi vifurushi vingine kama AFCON, kama CAF Champions League na kama CAF Confederations Cup. Mashindano hayo tumeyaandaa na tuko tayari na timu yetu ya presenters wa SuperSport Swahili kuwaletea matangazo yote hayo ya mechi hizi nyingi kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na pia tusisahau kwamba Ligi zote hizi zitaonekana kwa muonekano ang'avu wa HD kuanzia kifurushi cha poa mpaka kifurushi cha premium. Na habari njema zaidi kuonyesha kwamba jinsi tulivyojipanga kuhakikisha kwamba watu na wateja wetu wanapata kile wanachokistahili kwenye msimu huu wa mpira. Tumehakikisha kwamba chaneli yetu ya 220 Super Sports Blitz, kwa wale ambao wanajua ni wateja wetu, hapo pia utakuwa unaweza wa kuonekana mechi moja ya Premier League kila wiki. Kwa hiyo hiyo kwa kweli ni kitu cha kipekee, ni kitu ambacho tumeamua na tunajivunia kwamba tumeamua kuweka nondo nyingi sana kuandaa kwa mtu kwa hali yote ya mfuko wa mtu wa Kitanzania. Hali zote tumezizingatia na tumehakikisha kwamba tunawapatia mpira ambao wanaweza wakauenjoy. Sasa basi, ofa yetu ikoje? Kama wewe ni mteja ambayo ni mtu ambaye bado huna DSTV, bado hujapata, unatakiwa ulipe shilingi 59,000 ili kupata kisimbuzi na remote. Lakini ukitaka kupata dishi utaongeza shilingi 40,000, na hiyo ofa itakuja inaambatishana na kifurushi cha shangwe kwa mwezi mmoja. Hiyo ndo ofa yetu kwa watu ambao bado hawajajiunga na DSTV.